Mambo vipi? Leo nataka kukupa maarifa na utambuzi wa kujua nguvu yako. Acha leo nikupe siri ambazo pengine huzijui juu ya ukuu wa mwanadamu katika kumiliki vyote vilivyo juu ya mgongo wa ardhi. Acha nikupe habari za nguvu ya ajabu ulionayo ambayo kimsingi hauijui. Na kama unaijua basi unaipuuza na hivyo kufanya uendelee kuwa wa kawaida sana. Mwandishi wa makala hii ni Omari Zongo, mimi naitwa Maria Joseph. Katika dunia hii wapo watu ambao wametenda makuu sana. Wapo watu ambao ukielezwa mambo aliyoyafanya unaweza ukahisi labda ni hekaya tu za Abunuwasi. Tena unaweza ukapinga na kuhisi labda ni simulizi za kutunga na riwaya kama ilivyo riwaya ya Mungu Mamangu. Hautajutia kamwe kuchagua chaneli hii iwe chanzo cha kukupa maarifa na burudani, maana tumedhamiria kukuletea visa vya kukujenga ambavyo vingine vitaacha mdomo wazi juu ya binadamu wachache ambao waligundua uwezo na ukuu uliopo ndani yao na wakaamua kufanyia kazi. Rejea operesheni moja inaitwa Operation Entebbe ambayo ilimhusisha pia Nduli Idi Amin, dada wa Uganda, pamoja na vijana wa Kipalestine ambao waliteka raia zaidi ya 200 wa Kiisrael. Misheni ambayo wewe ukiambiwa uifanye unaweza kupatwa na mashaka na uoga mkubwa, lakini kumbe wanadamu wenzako wameweza. Kama kila mtu angekuwa anatambua ukuu wake uliopo ndani yake, nina uhakika dunia ingejaa mambo makubwa ya kushangaza zaidi ya haya. Nina uhakika gunduzi zilizogunduliwa na kuonekana ni kubwa basi zingekuwa mara ya ambavyo watu wangejitambua. Mwanadamu ana uwezo na nguvu ambazo kimsingi huweza kutenda hata vile ambavyo anahisi haviwezekani. Wachache ambao wamejitambua na kutumia nguvu zao za ndani ndio wale ambao hii leo tunawaita kwa majina kama vile mashujaa, wachawi, manabii au watenda miujiza. Wapo watu ambao tunawaita wataalam chini ya jua, waliwahi kusadiki ya kwamba binadamu hutumia 5% hadi 10% tu ya akili yake, wakisema kuwa ndio maana wengi katika maisha haya hawafurahii kabisa maisha yao. Jiulize, akili zako 95% unamwachia nani? Jitambue leo na uanze kutumia nguvu yako kamili uliyoumbwa nayo. Wapo watu katika hii dunia wanaogopa wadudu hata mende. Pia wapo watu katika haya maisha wanajiambia kila siku neno haiwezekani, na wamesahau kabisa kuwa tulivyoumbwa tukapewa mamlaka ya kusimamia na kuvitawala vitu vyote vya ardhini. Sasa kama unavyogopa, nani unampa ruhusa vitawale? Nadhani wakati ambao mambo mabaya yanakuandama katika maisha yako ukaanza kulia na kulaumu huku ukimlalamikia Mungu, nadhani kuna namna ambavyo unakuwa unakosea sana. Maana ni sawa na mfano wa yule aliyeaga kwa baba yake kwamba anaenda safari ya mbali. Baba yule akampa kila kitu mwanaye ili vimfae safarini. Baada ya mwendo mrefu anakutana na wanyama wakali wanaomtisha. Anaanza kujificha akiogopa, ili hali baba yake alimkabidhi hata silaha za kuangamiza wanyama hao. Je, itakuwa ni vema kwa mtu huyu kuanza kumlalamikia baba yake kwa kusema kwa nini alimruhusu asafiri peke yake? Je, atakuwa na haki mtu huyu kufikiria namna ya kumwomba baba yake aliyemwacha mbali amsaidie? Kumbuka baba yake alimpa kila kitu alichoona kinamfaa kumsaidia mwanaye na akaambatanisha na baraka ya kumruhusu asafiri. Sasa nini kimfanye mtu huyu aogope? Yule ambaye ataweza kutumia silaha aliyopewa na baba yake atashinda maadui na safari yake itakuwa salama. Na yule ambaye ataogopa na kujificha kamwe hatafika aendako. Aliyekuumba amekupa nguvu na uwezo ndani yako. Amekukabidhi dunia ili uishi kwa kutumia nguvu, maarifa na uwezo aliokupa kuyamudu maisha yako. Una uhakika kwamba matatizo ulionayo yanatokana na yeye kukusahau au wewe kutokujitambua na kusahau kuwa umepewa nguvu na uwezo wa kushinda? Ona walioamua kutumia vipawa walivyopewa jinsi wanavyoisumbua dunia. Mkumbuke ISAAC NEWTON na saundi zake zilizoshawishi wengine wakubali kuwa duniani kuna nguvu ya mvutano. Hata kama alikuwa ni muongo Bwana Isaac, lakini kwa kuweza na kutumia nguvu yake ya akili na kufikiri mbele za fikra za wengi kumemfanya awe mwanasayansi wa heshima ambaye hata vitukuu vyako vitasoma ugunduzi wake. Anza sasa kufikiri mbele ya ukomo wa fikra za wengi. Utajikuta ukiheshimiwa na kuitwa mtu wa ajabu. Ndio maana ADOLF HITLER alipoainisha akili yake kuwa anaweza kuikalisha dunia, basi akawa na jina lake bado tupo nalo kwenye vitabu vya watu mashuhuri waliotikisa dunia. Kuna watu miaka mingi sana nyuma walifikiri nje ya boksi na wakafanikiwa kuifanya Marekani liwe taifa kubwa. Na hii ni kwa vile chini ya jua wapo wanaofanyia kazi mawazo yao na wapo wanayopuuza, hivyo kuyaacha yafe na kujizika wenyewe kwenye kaburi la sahau. Fikra chanya inayokuja sasa hivi kwenye akili yako, basi tambua matumizi yake yanapaswa kuanza sasa hivi.
Unapoyapuuza na kusema utayafanyia kazi wakati mwingine, ndipo unaporuhusu mtu mwingine aweze kuyafanyia kazi kisha kufanikiwa, huku wewe ukiendelea kusema kuwa muda wako bado. Mimi nadhani kuna nyakati hata Mungu anachukia anaposikia mja wake anatamka kuwa Mungu hajapenda. Kwa nini asipende? Mungu alipenda kuwa wewe uje ufanye maajabu katika hii dunia na uishi kwa kutawala vyote vya taifa. Sasa kwa nini kushindwa kwako kumhusishe yeye kuwa hajapenda? Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, amesema Mungu. Maarifa ndiyo nguvu na uwezo ninaozungumzia hapa. Ukuu wa mwanadamu unaotokana na yeye kujitambua na kuyatambua mazingira yake na kisha kuyamudu katika kupata mahitaji yake. Hapa naongelea kula, kujitibu na kuishi katika furaha na amani. Ona wachache wenye maarifa wanayatumia kuwatesa wengi wajinga walioshindwa kutumia maarifa yao. Ona namna ambavyo binadamu sasa anamvua cheo Mungu na kumpa mamlaka shetani bila yeye mwenyewe kujua. Nasema hivi kwa sababu mchawi sasa hivi ana nguvu ya kuogopwa kuliko mcha Mungu. Sasa kwa nini hivi? Na si matusi haya tunamtukana Mungu wetu? Kama hujui, acha leo nikujuze tofauti ya mchawi na mcha Mungu. Mchawi inatamkwa hivyo leo kufanya mambo yasiwe mengi, lakini kwa usahihi inatamka mcha awi, ikiwa ni maana ya mtu aliyemcha kiumbe aitwaye awi. Kwa hiyo tafsiri yake duniani kuna wachawi na wacha Mungu. Awi ni ibilisi, shetani anayemiliki nguvu zote za giza. Mungu ni nguvu ya uumbaji iliyotenda yote uyaonayo na hata usiyoyaona. Na nguvu hiyo ndio ambayo ina mamlaka na uweza juu ya yote. Hata awi yupo chini ya Mungu. Sasa iweje wewe mja wa Mungu uogope? Tunashindwa na kukata tamaa kutimiza unabii wetu duniani kwa sababu ya woga na kujiambia wenyewe kwamba hatuwezi, bila kujua ya kuwa nguvu iliyowekwa ndani yako inatii kila unachokinena na kukiamini. Yule aliyesema anaweza kutenda miujiza kisha akaruhusu imani yake ifungue nguvu zilizo ndani yake, basi atatenda miujiza mbele ya wengine, huku nao wengine wakishangazwa na maajabu hayo. Na yule aliyesema hawezi, basi huidunisha imani yake na kufanya milango ya nguvu zake na ukuu wake alioumbwa nao ifunge, kisha kubaki akiwa dhalili na dhaifu, kwa sababu Mungu anajua nguvu aliyoiweka kwa mwanadamu. Ndio maana hakutumia malaika au miti au milima au maji au mbingu zilete ujumbe wake. Aliwatumia wanadamu wenzetu na wao wakatuonyesha nguvu ambazo zipo ndani yetu. Kama unaamini kuwa matatizo ulionayo ni mitihani ya Mungu, basi amini pia katika wema na utukufu wake, ya kwamba hawezi kamwe kukupa mtihani usiouweza. Jiulize ni vipi utashinda, maana yeye amekuumba kamili na silaha zote za ushindi amekupa. Jitambue sasa, tumia akili yako ipasavyo katika kuijua nguvu yako. Inawezekana unachokifungia ndani yako ndio msaada unaohitajika kwa sasa kwenye dunia yetu. Kwa ajili ya kutokujitambua kwako, watu wanaendelea kuteseka. Wanateseka kwa sababu mwokozi wao hujitambui. Achana na milango mitano ya fahamu iliyo nje ya mwili wako. Tafuta milango mingine ya fahamu ambayo ipo ndani yako, kisha furahia maisha ya ushindi. Ifanye dunia ifurahike na kuzaliwa kwako. Mpaka lini tutazika miili waliozaliwa wakazurula na kufa? Ifike mahali sasa tuionee huruma dunia na kubeba watu wasiosaidika. Dunia inahitaji kujengwa na kuchangamshwa. Akili zilizolala kamwe sio rasilimali tosha kwa dunia hii. Kuna memes moja kutoka Tanzania inasema dunia imepoa sana, bora hata kina Osama bin Laden wangekuwepo. Nadhani zile zama za watu kutumia milango mitano ya fahamu pekee ndio chanzo cha watu wachache wa kuichangamsha dunia kuadimika duniani. Amka sasa utambue ukuu wako. Kwa kuanzia, unaweza kuchagua kusubscribe chaneli yetu ili usipitwe na makala nzuri zenye kukujenga kama hii. Hapo utakuwa umeanza mwanzo mzuri sana wa kujua ukuu wako, nguvu na uwezo ulionao kama mwanadamu. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo, mimi naitwa Maria Joseph.